Nakuru hoye! Nakuru hoye! Na nimeambia hao makontrakta, hiyo barabara wakati tutakuja hapa mambo ya madaraka, hii barabara itakuwa imekamilika kutoka kule Rironi mpaka ifike Mau Summit. Nyie mnanielewa? Na nimesema vile vile hapa Nakuru tuko na msongamano mkubwa sana kuingia town ya Nakuru. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sinaleta shida kubwa. Na mimi nimeambia contractor hapa Nakuru tutaweka viaduct, yaani tutajenga barabara ya ghorofa. Wale wa kupita kutoka Nakuru watapitia ghorofa, itakuwa hapa juu ikienda huko. Wawache kusumbua sisi hapa Nakuru ama namna gani, my friends? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Hiyo kazi ndio nimesema mimi nikuje hapa niwaeleze watu wa Nakuru ya kwamba vile niliwaeleza na vile tulikubaliana na nyinyi, hii barabara sasa in the next 1.5 years hiyo barabara itakuwa imekamilika. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Na nimesema vile vile tumepata pesa kutoka Bank ya Asia Infrastructure Fund ya kusukuma feasibility study ya hiyo barabara kutoka pale Mau Summit. Sasa hiyo barabara itaenda Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, na ingine iende Eldoret kutoka Mau Summit, iende Bungoma, iende Malaba. Ndio tuhakikishe ya kwamba hiyo barabara sio ya biashara ya Kenya peke yake. Mnajua hiyo biashara, hiyo barabara inatuunganisha na Uganda, inatuunganisha na Rwanda, na Burundi, na DRC, na South Sudan. Na ndio sababu hiyo nimeweka mkazo na nimeweka kipaumbele ndio tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya, tusafirishe mali yetu, tusafirishe wananchi, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Jameni, Nakuru hoye! Nakuru hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana hii barabara nitengeneze, na vile vile nimeweka mpango pia ya kutengeneza barabara kama hii 2500 kilometers. Nilitangaza juzi nikiwa bunge, kwa sababu nchi ya Kenya haiwezi kuendelea kuwa third world country. Tunataka kusukuma Kenya iwe a first world country in our lifetime, na hiyo tutahakikisha kwa umoja wetu na sisi wote kuishi kwa pamoja. Tumekubaliana? Nilikuwa Nakuru karibu mwezi moja iliyopita, na nilikuja hapa nimepangana na viongozi wenu. Hapa Nakuru tumejua ya kwamba watu wengi bado hawana mastima kwao. Kwa hivyo tumeongeza pesa ya serikali bilioni 2 ya kuunganisha wananchi 20,000 kwa huduma ya stima in the next by June next year. Alafu tutapanga vile dunia itasonga mbele. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Jambo la tatu, mimi niliwaeleza, nilisimama mahali nimesimama leo miaka 3 iliyopita. Nilisimama hapa nikiomba kura zenu na niliwaambia tutakuwa na housing fund. Housing fund ambayo itatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Hiyo housing fund leo mimi natangaza nikiwa Nakuru. Nakuru County tunajenga nyumba 22,000. Nakuru County tunajenga masoko 25 mpya Nakuru County. Hii Nakuru County tunajenga hostels kwa university, kwa TVET, kwa KMTC ya watoto 8,000 Nakuru County. Tumetoa kwa hiyo housing fund shilingi bilioni 40 ya Nakuru County. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nyinyi mumeona affordable housing Nakuru. Nyinyi mumeona markets zinajengwa Nakuru. Nyinyi mumeona hostels zinajengwa Nakuru. Kwa sababu nilisimama hapa na nikawaambia tutakuwa na mpango, deliberate plan ya kutengeneza ajira ya vijana. And today mimi nasimama kutangaza ya kwamba Vijana zaidi ya 600,000 wanaendelea kufanya kazi kwa program ambayo inasimamiwa na Housing Fund ya mambo ya masoko, ya mambo ya affordable housing na mambo ya hostels. Nakuru hoye! Nakuru tuko pamoja. Mimi nasimama hapa pia niliwaambia ya kwamba tutakomesha ile wananchi wanaenda kuuza mali yao, ati mtu anaenda kuuza ng'ombe, mwingine anaenda kuuza shamba, ati kulipa gharama ya hospitali. Mimi niliwaeleza tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia kila mwananchi wa Kenya. Afya isiwe ati ni starehe ya matajiri, watu wako na kazi na wale wako na uwezo. Tumebadilisha sasa, tumesema afya ni haki ya kila Mkenya. Ile bima ya afya ya zamani ya NHIF ilikuwa ni lazima ukuwe na kazi, ilikuwa ni lazima ukuwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa. Lakini sasa tumesema kila mwananchi, wewe ujiandikishe kwa SHA. Ukishajiandikisha kwa SHA, utaenda hospitali, utatibiwa na gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango ya SHA. Nakuru hoye! Tuko pamoja my friends? Tuko pamoja? Hiyo kazi ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru kwa heshima. Hiyo kazi nataka tuendelee, tumalize hiyo kazi, tufanye kazi, tubadilishe taifa letu la Kenya. Kenya hii mimi nawaambia, Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa ya chuki, haiwezi kubadilishwa na ukabila, haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na propaganda. Kenya hii itabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge soko, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma, tusuluhishe kilimo, Kenya iweze kusonga mbele. Nakuru hoye! Niko na maneno mawili ya mwisho. Hapa Nakuru tuko na Afraha Stadium. Nyinyi mnajua Afraha Stadium ilijengwa ikakaa namna hii namna hii. Sasa Nakuru ni city. Ni city ama sio city? Si hii Nakuru ni city? Sasa nimesema na tayari nimeleta contractor pale. Huyu gavana wenu Susan Kihika alikuja akanitafuta, akaniambia ya kwamba hiyo stadium inahitaji kufanyiwa kazi. Nyinyi mnanielewa? Sasa nimeleta contractor pale, anaendelea na kazi, nimempatia milioni 550. Stadium ya Afraha iwekwe international standard, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Nakuru wanaweza kupata mahali pa kuendesha michezo na vile vile muwe na stadium ambayo inatoshana na City Stadium. Nyinyi mnanielewa my friends? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Pia huyu mama Susan Kihika alikuja akaniambia tuko na trauma center ilijengwa pale na mzee Kibaki. Hiyo trauma center imekaa hapo miaka 13. Akaniambia nikuje nifanye kazi hapo, nimeleta contractor mwingine, in the next 4 months nitakuwa nimetumia milioni 300 kumaliza hiyo trauma center. Tutaweka equipment na watu wa Nakuru na Kenya watatumia hiyo hospitali. Nakuru tunaelewana jameni? Mimi nilisimama hapa niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Mbolea imetoka 7,000 imekuja 2,500. Niliwaambia tutakuwa na affordable housing, inaendelea Nakuru. Tunajenga masoko, tunajenga hostels. Niliwaambia tutakuwa na bima mpya ambayo itashughulikia kila mwananchi. Saa hizi tuko na SHA inasongesha mambo yetu ya afya mbele. Niliwaambia ya kwamba hii barabara tutajenga barabara za kutosha. Barabara za Nakuru zinaendelea. Hii ya Rironi Mau Summit tumeanzisha leo, in the next 1.5 years itakuwa imekuwa tayari. Mimi nawauliza Nakuru, tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee bana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels, ya affordable housing, ya afya, ya stadium, ya hospitali, ndio Nakuru iende mbele.
Hebu nione wana anasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa sikizeni watu wa Nakuru. Sawa sawa. Si mimi nimekuja hapa. Wengine wanataka kutuuzia ukabila. Wanataka kutuuzia mambo ya chuki. Wanataka kutuuzia mambo ya fitina. Mimi nimeambia hawa majamaa, mambo hiyo ya chuki na fitina na ukabila hatutaki. Kwanza watu wa Nakuru wanaishi kama ndugu moja. Watu wa jamii zote za Kenya wanaishi hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Mnataka mtu akuja atuchochee ukabila, atuletee chuki na fitina? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tafadhali jameni, nawaomba kwa heshima ya kwamba concentration yetu iwe ni kupanga ajira, kupanga kazi, kupanga maendeleo. Na kama hawa jamaa wengine wako na ajenda mbadala, wakuje waeleze wananchi wa Nakuru, wakuje waeleze wananchi wa Kenya. Ama namna gani? Si wakuje watueleze? Lakini hawa watu, wacha niwaambie, hawa watu hawana ajenda bwana. Barabara hawajui, stima hawajui, mambo ya kujenga barabara hawajui, chochote hawajui. Watakuja hapa Nakuru. Mimi nawaambia watakuja. Na wakikuja hapa Nakuru mambo yao itakuwa tatu. Mambo ngapi? Wale majamaa wa ukabila, wale wa fitina, wale wa chuki, watakuja hapa na mambo yao itakuwa tatu. Watakuja kuwaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema. Ni watu mafala sana. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wewe mtu ya Nakuru. Sasa ati mtu akuja akuambie one term Kasongo must go, ati hiyo ni sera? Hiyo ni sera ama ni ujinga? Si ni pumbavu? Sasa niwaulize watu wa Nakuru, wale majamaa nimewasikiza sana na nilishawaambia, niliwaambia nyinyi, hii one term Kasongo hii na hii sijui mnasema must go, hii haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele. Wakenya ni watu wamemakinika. Wakenya ni watu wako na akili. Wanataka kusikia wewe utafanya nini, mpango yako ya barabara ni gani, mpango yako ya kilimo ni gani, mpango yako na afya ni gani, mpango yako ya kubadilisha Kenya ni gani. Kasongo one term must go, hiyo haiwezi kukusaidia. Si niliwaambia? Si niliwaambia watachelewa? Sasa si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja? Walipata hata moja? Kutoka Mbeere kwenda kule Magarini, kwenda kule Malava, kwenda kule Banisa, kwenda Baringo, kwenda mpaka Kasipul, mpaka kule Unguja, hakuna hata kiti moja walipata, kwa sababu ni watu hawana sera. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema. Nyinyi mnanielewa mapema? Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, ndugu zangu, wacha mimi niwaulize sasa, niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, mtu ajenda hana, maono hana, sera hana, mpango hana, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Wale majamaa wa ukabila na chuki na fitina tuachane na wao, ama mnasemaje? Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera Hawana ajenda, hawana hata akili. Sasa yani ala, kumbe mnawajua, yani kumbe mnawajua wale majamaa, mnawajua wale watu wa fitina na ukabila na chuki, mnawajua. Ati mumesema ajenda na mpango na maono na sera na akili. Salala. Inaonekana mambo ya hawa jamaa imeumana. Harambee! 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 Nakuru mnasemaje? Ati Nakuru mnasemaje? Ati Nakuru mnasemaje? Hebu nione kwa mikono watu wa Nakuru. Hey, na kazi sio? Sasa sikizeni my friends. Si ndio? Si unajua walikuwa naongea mambo mingi. Si jana kulikuwa na D-Day. Si tuliwaosha kuwaosha. Na bado mambo bado. Hiyo ni mapema, mambo bado. Hao watu tutawaonyesha kivumbi watashangaa. Wanatubeba ufala sana. Wacha niulize hapa, niko na viongozi wenzangu. Barabara ambayo tunajenga ile local content kawaida kwa sheria ni 40%, lakini kwa hii barabara tumesema local content ikuwe 60%, ndio watu wa Kenya wapate faida zaidi kwa ujenzi wa hii barabara.
Iko live. Wanaweza tuma kwa mashini yao direct. Si ni nini? Live view.
Na vile vile nimesema kutoka pale Kungste mpaka Eveready tutaweka barabara ya ghorofa ya juu ambayo itapita hapa Nakuru, tuhakikishe ya kwamba watu wa Nakuru wasisumbuliwe na ile magari inapita, ili tuweze kuondoa msongamano wa magari hapa Nakuru County. Nakuru hoye! Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione tuendelee, tuendelee. Basi mimi Nakuru wacha tusalimie.
Nakuru God is good. Mumefurahia Mheshimiwa William Ruto.
Watu wa Nakuru, tumesikia kazi iko. Mtukufu Rais, tumefurahi sana.
Haya, kuna maneno. Okay, yes, mheshimiwa.
Watu wa Nakuru hamjambo, asanteni sana, asanteni.
Haya, tunafurahia rais kwa mambo ya barabara, mambo ya masoko na mambo ya stadium. So rais na gavana wetu nasema asante, maendeleo.
Kwa barabara ya Rironi mpaka Mau Summit, na nataka niunge mkono jambo ambalo Women Rep Liza Chelule amesema ya barabara ya Kapkures kwenda
Haja si sana umpate.
Nakuru hamjambo. Mheshimiwa Rais, karibu sana Nakuru County. Ni area ambayo tunapenda amani. Mimi naitwa Mheshimiwa Kirui kutoka Barutu. Karibu sana. Asante.
No roya uria roba. No roya.
Nakuru oye!
Icio no roya.
Hey! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Nakuru.
Bwana Lee Kinyanjui, waziri wangu.
Nakuru oye! Mdosi, rais wetu, tunashukuru sana wewe kuwa hapa. Maneno inaendelea na pia soko tumeambiwa kupitia kwa gavana wetu tutapata soko kule Ronda. Karibu sana wewe, chapa kazi, Mungu ako pamoja na wewe. Asante, thank you.